Hujajua. Na hisi tabia hii ameitoa kwa mama yake. Sasa nachokwambia mzee Hando, kwa sababu jambo hili limenifedhesha sana, nikirudi nyumbani nakwenda kumfukuza mke wangu.
Usimwache mke wako. Hatuna ushahidi ya kwamba mke wako akamfundisha mtoto wako tabia mbaya. Hatuna ushahidi, lakini ninachotaka kukushauri ni kwamba tunataka tulifuatilie hili jambo, tufahamu ni wapi limetokea.
Imenikera sana.
Na mimi imeniumiza sana.
Tutaangalia.
Hivi Asumani ndugu yangu, una moyo gani wa ujasiri wewe mpaka unajikuta unatembea na mwanamke wa mtu? Eh? Na ukaza kabisa, unajua kabisa kwamba Kigobora yule si mtu mchezo katika ulimwengu wetu huu, ni mtu hatari. Eh? Lakini leo hii wewe unakuwa unachukua jukumu kama hilo ndugu yangu. Sasa si unaona mpaka kwanza mtaa mzima. Eh? Au ndio ule misemo yenu wa vijana kwa kusema kwamba sijui mke wa mtu sumu, wewe unakuwa unatembea na maziwa, si ndio?
Unajua nini ndugu yangu Mizeo? Ujue Ibilisi ana nguvu zake. Pia na mapenzi yana nguvu zake. Yaani mimi nijikuta tu nimempenda yule binti. Na sikuwahi kutegemea kama itakuja kutokea kitu kama hichi. Unaona ndugu yangu?
Sasa mimi nakupa ushauri mmoja. Wewe cha kufanya kuanzia sasa ni ufanye jitihada za kupata wazee wawili waende wakasuluhishe pale kwa Kigobora, ili tu wewe maisha yako yawe mazuri, kwa sababu kukaa huku sio suluhisho hilo.
Sasa kama unavyojua, mimi kuonekana kijijini mida ya usiku.
Umeona sasa?
Nitampataje?
Hayo ndio maisha ya bundi. Na nimesema hayo ndio maisha ya bundi, unakuja kuliwa huku. Wewe mwanaume unakuja kuliwa. Eh? Angalia bwana, sasa mimi cha kufanya ni bora nende nikakufanyia mpango kwa wazee ili tu upate kuwa huru kuliko kukaa huku bwana.
Sasa sikia. Huyo mzee na maana atanikuta hapa au wapi?
Niachie mimi, wewe unaonekana usiku tupu. Hata mimi niende nitajua mimi la kufanya.
Sawa, sasa sikia. Hapo kama una buku ndugu yangu, nimetata msosi tu ili nichangamshe kinywa.
Umeona sasa ndio yale yale tulikuwa tunayazungumza ujala toka asubuhi.
Bwana, kama unavyojua ndugu yangu.
Sawa basi limekwisha, ngoja nikakuchukulie machakula huku. Unasikia?
Basi poa.
Sawa.
Haya.
Mkwe wangu Kigobora, mimi nimekuita hapa, nataka tuongee. Nataka tuongee kuhusu mwanangu. Amefanya vibaya sana. Mtoto wangu amefanya jambo la aibu sana. Tena amefanya tendo baya. Ametufedhesha kwenye ukoo wetu. Hata baba yako mzee Adolf Hando amekasirika sana. Hakufurahishwa na kitendo hiki. Hata mimi nimefedheheka sana. Nimekuita hapa, nia yangu kubwa ni moja. Ninakuomba sana. Ninakuomba sana. Umsamee mwanangu, kijana wangu, mkwe wangu, umsamee mtoto wangu.
Hilo ndio jambo ambalo umeniitia.
Naam.
Unajua baba, mimi nakuheshimu sana.
Naam.
Na hatujawahi kuvunjana heshima mimi na wewe.
Na mimi naelewa.
Ila kitendo alichokifanya Angel bado nakifikiria. Najiuliza na kuwaza kitu gani ambacho nimemfanyia mpaka ameamua kunifanyia kitu kama hicho.
Pole sana.
Na mimi siwezi kuongea chochote sababu kuna mambo ambayo nayafikiria kichwani kwangu. Jibu bado silipati. Sasa nikisema kwamba naweza nikakupa jibu kwa muda huu, nitakudanganya mzee wangu. Naumia sana. Naumia sana babangu. Kila nikikaa nawaza nafikiria, jibu sipati. Na kwa nini imekuwa vile? Unajua mtu mwingine anaweza akalichukulia jambo lepesi sana, lakini hajui uzito wake. Mimi hapa nilipo mzee wangu,
Ndio.
yani mzigo jiwe, ngata jiwe. Kichwa changu kimekuwa kizito. Nakaa na kuwaza nakaa na kuwaza afu sielewi nifanyeje.
Najua unamwombea mwanao msamaha. Lakini kwa hili lililotokea, mzigo wote na uzito wa jambo hili naujua mimi. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo acha nijifikirie, nitakuja kukupa jibu. Yaani baba, kuna vitu vingine vinafurahisha sana.
Kweli kweli
Afu vinaumiza akili.
kweli.
Eti babangu mkweli ameniita. Sasa mimi nishindwa kuelewa sio amenitia jambo gani? Anafika pale tena ananiomba msamaha eti.
Yeye binti wake alifanya makosa gani?
Si kumkamata ugoni.
Okay, sawa. Sio kuelewa mwanangu.
Lakini pia nikasema hapana. Nihitaji ushauri kwako.
Sawa.
Je, tunafanyaje kwa hili mzee wangu?
Sasa wewe mwanangu, nataka nikuambie kitu. Yeye binti wake alifanya makosa gani?
Si kumkamata ugoni.
Okay, sawa. Sio kuelewa mwanangu. Sasa wewe mwanangu, nataka nikuambie kitu. Mimi baba yako bado ni hai, usiumie moyo mwanangu. Sisi tulishakosa tukamleta, kaja akajikoroga, akajichanganya mwenyewe. Sisi hatukumchanganya. Kwanza mimi yananiumiza na yamenikera sana mwanangu. Halafu wewe ni mwanangu mpendwa, ninakupenda sana. Yaani ondoa maumivu, yani futa kila kitu, baba yako ninayo hela. Kwa hiyo ninachotaka kuambia mwanangu, usiumize moyo. Tafuta keki nyingine unayotaka kula wewe. Tafuta keki ambayo imekaa vizuri, una maisha yako yote yani yawe hapo.
Kwa hiyo unasema nisubie matapishi.
Mimi yani usirudie matapishi, usije kaonekana kama nguruwe aliyooshwa akarudia matope.
Sawa sawa.
Hapana, baba yako bado nipo mimi.
Sawa sawa. Basi babangu mimi nashukuru sana.
Maana nina pesa ya kuishi mpaka na wajukuu wako na vitukuu na vilembwe, hata nikiondoka katika uso wa nchi hii. Mwanangu, siogope, tafuta mwanamke unayemtaka popote. Naomba unipe, uniulize, baba, nimempata ninayemtaka moyoni mwangu. Anayemtaka moyoni mwako niambie, baba, nimempata. Basi, alafu mwanangu, sikiliza nikuambie, unayemtaka moyoni mwako ambaye moyo wako utajirelax.
Asante sana. Wazazi wengi na watoto wengi hawafurahii furaha za wazazi wao.
Kweli ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ila babangu unanipenda, unanijali, unanisamini, na mimi nakuahidi babangu nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu, na tuendelee kupendana.
Asante, asante, asante sana mwanangu.
Na nikimpata mkwe wako mwingine nitakuonyesha.
Ya wewe ni mwanangu, tena ni mtoto wangu wa mwisho, moyo wangu.
Sawa, kwa sababu naelekea wapi?
Sasa kwa sababu umeniita na umeniambia kitu mko wako alichokuwa anakuambia unamwomba msamaha. Nilikuwa na safari nataka nikaonje, yani kanywa kahawa kidogo hapo hapa mbele tu hapo. Maana kuna mzee mwenzangu ananisubiri, naona hata simu kama ina, kwa sababu nimeiweka kwenye vibration ina. Sasa mwanangu, asante mwanangu.
Haya haya sawa.
Asante sana.
Haya.
Mzee mwenye hela wewe.
Wewe Angela, usiniletee upumbavu wako. Wewe umeshindwa kumthamini mume wako, umeenda kamata ugoni na mwanamume mwingine, leo unalia unalia nini? Mimi sijakufundisha hivyo tabia mbaya. Tena usiniletee, utoke kabisa hapa nyumbani kwangu. Usiniletee uchulo mimi.
Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu. Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu. Wanangu, nafikiri mmesikia.
Umesikia
Nimependa kuupiga mziki huu wanangu, kwa sababu utakuwa ni usia wenu. Hata mimi nitakapokuwa sipo, utakuwa ni usia. Chochote kitakachotokea, huu wimbo mumwimbe. Na siku hizi simu zenu zina mambo ya kuweka weka, eh? Utunzeni wimbo huu uwe usia wa maisha yenu.
Mimi mwenyekiti hapa mimi sitaki maongezi yoyote. Kwa sababu mimi ninachohitaji mgoni wangu nimpate. Nikishampata mgoni wangu mimi nitajua nitafanyaje. Na huyu mwanamke kwanza sasa mimi simtaki kabisa.
Mume wangu nisamehe.
Mume wangu samehe, nikusamehe nini wewe? Mbwa kabisa wewe. Wewe ukiona thamani yangu mimi? Ukiona thamani ya yule pumbavu?
Nisamehe mume wangu.
Unanitia aibu mimi? Utaenda nyumbani kwenu.
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Baba mwanao huyu. Sina shida naye mimi.